Kwa hiyo nategemea kuona pia uongozi wa Young Africans kama klabu ukija kuweka sawa kwenye hilo swala, kwa sababu yani shabiki huwezi kumwambia shabiki mwenzako usije kwenye mechi wakati hujui taratibu za ndani zinafanyika vipi.
Okay.
Zipo taratibu za kiuongozi za kuratibu mchezo. Uongozi ndo unajua wanaratibu vipi mchezo, wa mashabiki wanakujaje, wanaingiaje uwanjani. Mara nyingi tunaonaga viongozi ndo wanasema jamani, mje kusaidia kushangilia na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hilo swala ni swala ambalo liko chini ya management ya Young Africans. Lakini swala lingine ambalo wamelizungumza wazee ambao lilikuwa haliwahusu bado ni swala la management, ni swala zima la kuhoji baadhi ya vitu pale bodi ya ligi na TFF kwa ujumla, hasa kwa nini ripoti ya uchunguzi haijatoka. Sasa hilo sio swala ambalo wanapaswa kuuliza wanachama na mashabiki. Hilo ni swala ambalo linapaswa kuulizwa na club na management ya club ya Young Africans kwamba jamani, sisi hatuchezi, tunaomba tupate kwanza ripoti ya mchezo uliopita.
Okay.
Sasa wewe mwanachama ukihoji, unamhoji nani wakati hujui kwamba Yanga na TFF na bodi ya ligi wanawasiliana kwa njia gani?
Alex, katika hilo tumeona mara kadhaa viongozi wa klabu ya Young Africans kuanzia kwa afisa habari Ali Shaban Kamwe wakiwa wanazungumza na kutoa matamko tofauti tofauti. Tunaweza kukubaliana kwamba inawezekana labda kauli zile za viongozi ambazo wamekuwa wakizitoa ndio hasa zimechagiza wao kwenda kuzungumza hili, lakini pia kwa sababu press imefanyika kwenye jengo la club, inawezekana labda waliulizwa kile ambacho wanaenda kukizungumzia kwenye agenda zao wakaziweka wazi na wakapata ruhusa, na ndio maana wamekuja kuzungumza.
Umeniwahi tu, lakini nilikuwa nataka kuchambua kimoja kimoja na ningefika hapo kwa uongozi pia. Naomba nimalize kwanza hiki kimoja, afu nitakuja sasa kwenye swala lako hapo nimalize kwa viongozi.
Okay.
Kuhusu kujibu TFF au bodi ya ligi kujibu hoja za Young Africans. TFF na bodi ya ligi hawawezi kujibu hoja za Young Africans kwa sababu eti wanachama wanataka kujua. Wao wanajibu hoja kwenye taratibu ambazo vilabu vimepangiwa kuwasiliana na mamlaka za soka.
Okay.
TFF na bodi ya ligi hawezi kuja kuhoji tu, wamekaa tu sehemu wanaitisha tu press ya kujibu hoja za Young Africans. Kuna njia za kuwasiliana na hizo mamlaka za soka. Ndizo ambazo mara nyingi hata kwenye kanuni zinaeleza kwamba kama ni kiongozi, mchezaji, una malalamiko yoyote dhidi ya waamuzi au dhidi ya kiongozi yoyote, hautakiwi kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii au kwa kuitisha au kwenye vyombo vya habari, bali unapaswa kutoa malalamiko yako kwenye njia zinazoruhusiwa na bodi ya ligi na TFF, na vilabu vimeelekezwa ni njia gani unatakiwa kutumia. Na ndio maana kiongozi yoyote ambaye anatoka tu kwenye mitandao akaandika chochote au akazungumza chochote, bodi ya ligi kupitia kamati yake masaa 72 inakuja kumwadhibu kwa sababu ameenda kinyume na kanuni. Kwa hiyo hata wanachama wa Young Africans hawakuwa na authority ya kuhoji kwa nini TFF na bodi ya ligi haijawajibu, ikiwa wao sio vilabu, wao ni wanachama tu kama walivyo wanachama wengine, na wengine ni mashabiki kama walivyo mashabiki wengine. Wanapaswa kusikia kutoka kwenye klabu yao, unless watuambie kama klabu imewatuma. Kama klabu imewatuma walalamike, sawa, kwa maana tutakuja kurealize kwamba pia viongozi wa Yanga hawana uweledi wa kutosha, na ndio maana wanaweza kuwatumia hata wanachama au mashabiki kuhoji vitu vya msingi. Hivi vitu vya tunavyohusu masuala ya tunavyozungumzia masuala ya klabu kujibiwa na shirikisho au na mamlaka yoyote ya soka, ni swala sensitive sana, halipaswi kumfikia kila mtu, linafikia wale watu wachache kwenye management. Na mara nyingi hata hiyo management, kwa mfano idara ya habari, haiwezi kujibiwa na TFF au mamlaka za soka, ila watajibu kupitia kwa CEO wa club, then CEO atawasiliana kwa watu wengine. Sehemu nyingine, kosa lingine ambalo limelifanya ambalo nimeliona ni Yanga kama club kuruhusu kila mtu azungumzie hili swala ndani ya klabu yao.
Sawa, shikilia.